Ukiwa ni mwekezaji kwenye soko la hisa, huwa unafika wakati sasa unapoamua kuuza. Sasa hivi tutaangalia vitu gani ambavyo unaweza ukaviangalia ili uweze kujua kwamba huu ni wakati wa mimi kuuza au bado niendelee kuzimiliki hisa zangu. Sababu ya kwanza ni kutokana na mpango wako mwenyewe. Unaweza ukawa umeamua kwamba nitamiliki hisa kwa muda fulani au nitanunua kampuni hii ikipanda ikifika bei fulani basi nitaiuza. Kwa hiyo hisa za hiyo kampuni inapofikia kwenye vitu ambavyo tayari ulikuwa umepanga, basi unaweza ukauza. Lakini kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavitumia sasa ili kuweza kuamua kwamba sasa ninauza au hapana. Tukiangalia Tanga Cement ambayo tuliiona mwaka jana 2021 ilipanda kutoka 450 mpaka shilingi 2000. Moja ya vitu unaweza tukavitumia ni demand and supply. Mfano utaona wakati kwa mwaka huu 2022 outstanding bids ndizo zinazotuonyesha kwamba hali ya demand, upatikanaji. Cha kwanza cha muhimu cha kuelewa ni kwamba soko la hisa linaendeshwa kwa njia ya mnada. Soko la hisa sio kama soko la kawaida kwamba bidhaa zinakuwa ziko pale, ukienda tu sokoni tayari una hela yako, unataka kununua kitu, unatoa tu hela unapata. Hapana. Soko la hisa haliko hivyo. Haimaanishi kwamba ukienda kwa dalali ukitaka kununua ukimpa hela leo hisa utaipata leo leo. Hapana. Kinachofanyika ni kwamba ule ni mnada. Kwa hiyo kupitia dalali akishachukua hela yako pamoja na oda yako kwamba unataka kununua kampuni gani na kwa bei gani, anaingiza hiyo oda yako yenye hiyo bei pamoja na hela ambazo ulizonazo, anaingiza kwenye system. Alafu kama unataka kununua labda hisa kwa shilingi 100, akiingiza kwenye system transaction, huo muamala utafanyika endapo tu kutakuwa kuna dalali mwingine ambaye ataingiza oda ya mtu ambaye anataka sasa kuuza kwa bei hiyo hiyo ya shilingi 100 ambayo ulionayo wewe. Kama ukiwa kuna mtu mwingine naye anayeuza kwa bei hiyo hiyo, basi ndio muamala utafanyika. Kwa hiyo inawezekana kabisa unataka kununua hisa za kampuni, ukaenda kwa dalali ukamwambia nataka kununua kwa bei hii, akaingiza kwenye system, siku ikaisha na usiweze kununua hizo hisa, kwamba kukawa hakuna mtu ambaye yuko tayari kuuza kwa bei ambayo wewe unataka kununua. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuangalia watu ambao hisa ambazo mwisho wa siku watu wanataka kuzinunua lakini walikosa watu wa kuuzia. Hawa watu wanataka kununua, hawa wanatupatia picha ya demand iko vipi muda huo. Panapokuwa na demand kubwa kwamba watu wengi wanataka kununua hisa hiyo siku lakini walikosa watu wanaouza kwa bei hiyo, inatoa picha kwamba kunakuwa kuna demand kubwa sana. Na ndio maana hata ukiangalia hapa ni mwanzoni mwa 2022, katika kipindi hiki Tanga Cement bei ilipanda, lakini kuanzia mwezi wa 4 kuja mpaka mwezi wa 5 naona demand ilishuka, na muda huo offers zilikuwa ni kubwa, kwamba kuna watu wengi ambao wako tayari kuuza, lakini kuna watu wachache ambao walikuwa tayari kununua kwa bei hiyo. Kwa hiyo cha kwanza ni kuangalia kama unauza ni vyema ukauza katika kipindi ambacho wewe ndio unayeuza, katika kipindi ambacho kuna watu wengi wanaohitaji. Kwa hiyo ukija kuuza katika kipindi ambacho kuna watu wachache wanaohitaji, kama kuanzia hapa mwezi wa 4, alafu wewe unataka kuuza, utajikuta umeingia kwenye kundi la wengi wanaouza, alafu watu wachache ambao wanaotaka kununua. Kwa hiyo utajikuta kwa bei ambayo unayotaka labda mpaka ushindao uuze kwa bei ndogo ili ushawishi watu wengine wajitokeze waweze kununua hisa zako. Kwa hiyo inabidi uangalie muda ambao kuna watu wengi wanaohitaji na wewe ndio uende ukauze. Hapo utajikuta unauza hata kwa dau kubwa zaidi. Njia nyingine ya kuweza kujua ni muda gani wa kuuza ni kwa kutumia wastani wa bei za hisa. Tunaangalia kwa kutumia vitu viwili, kuna simple moving average pamoja na exponential moving average. Unaweza kutumia yoyote ile, lakini katika kipindi hiki unaweza ukachagua, mfano hii hapa ni wastani wa siku 10. Unaangalia tu kwamba bei ya hisa ya leo iko juu au chini ya wastani kwa siku kadhaa zilizopita. Utaona kabisa kwamba wakati mwaka unaanza, huu wastani wa siku 10, kadiri bei inavyozidi kupanda, bei ilikuwa ni juu ya wastani. Lakini wakati bei inavyoanza kushuka sasa, ikafika sehemu bei za soko la hisa zinakuwa ni chini ya wastani wa bei kwa siku kadhaa zilizopita. Na kwa kawaida Kwa kawaida huwa inatumika hii ya siku 50 kuweza kufanya maamuzi ya kuamua kuuza au kusubiri kwanza. Na ukiangalia hii wastani kwa siku 50, pale bei ya soko hisa ilivyokuwa sawa na wastani ukaanza kuwa mkubwa, basi bei ya hisa na yenyewe ikaanza kushuka. Hivyo basi kama unakuwa unamiliki hisa na unawaza ni muda gani wa kuuza, pia ni muhimu kuangalia huu wastani, na kwamba kama bei sasa inakuwa ni chini ya wastani, hiyo pia mara nyingi huashiria kushuka kwa bei. Lakini pale ambapo bei inapokuwa juu ya wastani, hii ni inaonyesha kwamba bado hiyo bei ya hisa inaendelea kupanda kama tunavyoona hapa kwa Tanga Cement. Endelea kufuatilia kurasa zangu ya Brian Chuwa kwenye Twitter, YouTube, LinkedIn pia na Instagram. Tutakuwa tukiangalia kila siku wastani wa haya makampuni ili kuweza kupa picha haya makampuni mienendo yake ya hisa iko vipi ukilinganisha na hizi wastani.